The Lord Jesus,
Kwamba ukiamini kutoka kwa,
if you shall confess with your mouth the Lord Jesus
ukikiri Yesu Kristo kutoka kwa kinywa chako na utaweza kuamini kutoka kwa moyo wako kwamba Bwana alimtoa katika wafu, wewe utaokoka.
and shall believe in your heart that God raised him from the dead, thou shalt be saved. Verse 10, the Bible says, for with the heart man believes unto righteousness,
Biblia inasema kwa mlango wa 10 kwamba kutoka kwa moyo mwanadamu huamini na kupata haki,
and with the mouth confession is made unto salvation.
na kwa kinywa ukiri na kupata uokovu.
Oh, praise the name of the Lord.
Bwana abariki watu wa Mungu.
People of God, Jesus Christ is our salvation.
Yesu Kristo ni wokovu wetu.
Now, this same Lord Jesus has called us to minister.
Huyu Yesu
He has called us to be ministers of his gospel.
ametuita tukaweze kuwa wahuduma wake.
He has called us to be ministers of his good news.
Ametuita tukue wahuduma wa neno la habari njema.
And therefore, he has given us various abilities and gifts,
Kwa hivyo ametupa uweza na vipawa fulani
so that with those gifts and abilities, we are able to serve mankind.
ili kupitia vipawa na karama ambazo ametupa ili tukaweze kutumikia mwanadamu.
So that by your profession, my brother, my sister, you can be able to deliver somebody from some dungeon or some trouble.
Kutokana na kazi ambayo unafanya ili ukaweze kumtoa mtu kutoka katika ile hali ambayo ako ndani.
If you are a teacher, you are a savior.
Ikiwa wewe ni mwalimu, wewe ni mkombozi.
You help people or you save people out of ignorance.
Unaokoa watu ama unawatoa watu katika hali ya kutojua.
And that is why whatever work you are doing, my brother, whatever thing you have ability to do, do it, we do it as unto the Lord.
Na ndio sababu ndugu yangu, dada yangu, kile ambacho uko na uwezo wa kufanya, hebu kifanye kana kwamba unamfanyia Mungu.
Every ability God gives to us is meant to minister salvation unto people.
Kila uwezo ambao Mungu anatupa inahitajika ihudumie mtu wokovu.
So a teacher delivers people from ignorance.
Kwa hivyo mwalimu anatoa mtu katika ile hali ya kutojua.
Doctors and clinical personnel, they deliver people from pain.
Madaktari na wahuduma wanaohudumu pale hospitali wanatoa watu katika hali ya uchungu.
Psychological counselors deliver people from psychological disorders.
Wale watu ambao wana psychological wanatoa watu katika hali ya hali ambayo inawateka nyara katika mawazo yao.
And, oh, praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah. Whatever you are called to do,
Kile ambacho umeitwa kufanya, nataka ujue hivi,
I want you to know this. Do it with all diligence.
kifanye kwa bidii,
Do it with a spirit of excellence.
kifanye katika ile hali ya ubora, kwa sababu haufanyii mwanadamu,
Because you are not doing it unto man. You are doing it unto the Lord. When you see a hungry person and you have got some food, feed the hungry, my brother.
unafanyia Mungu. Ukiona mtu ambaye ako na njaa na uko na chakula, hebu peana chakula kwa yule mtu.
You are not just feeding man, but you are feeding the Lord.
Wewe haumlishi tu yule mtu wa njaa, ila unamlisha Mungu.
That is why we see Jesus say,
Ndio maana tunaona Yesu akinena
whatever you did unto the little brethren,
kwamba kile ulichofanyia wadogo wako ulikuwa unanifanyia mimi ndugu yangu.
you are doing it unto me, my brother. When you are nursing the sick, and that's why today we commend our clinical personnel,
Wakati ulikuwa unamshughulikia yule mgonjwa. Na ndio sababu tunawapongeza wale ambao wanashughulika na hali ya afya,
our health personnel. We want to commend you at this season of COVID-19.
madaktari wetu na wale wanashughulikia afya pia tunataka tuwapongeze katika hali hii.
When we see any recoveries, we give all the credit to the health personnel.
Wakati tunaona watu wanapona, tunaendelea kuwapongeza madaktari wetu.
Some of them are risking their own lives for the sake of the lives of others, to save the lives of others.
Wengine wao wanahatarisha maisha yao kwa ajili ya maisha ya watu wengine, ili kuokoa maisha ya watu wengine.
This is what I'm saying, people of God.
Ninasema hivi watu wa Mungu, kile ambacho uko na uwezo wa kufanya, kifanye kwa bidii yote.
Whatever you have got ability to do, do it with all diligence. Do it as unto the Lord.
Kifanye kana kwamba unamfanyia Mungu.
Even if you are employed to work for somebody, my brother, do that work with the spirit of excellence.
Hata kama umeajiriwa kumfanyia kazi mtu, hebu ndugu yangu fanya ile kazi na roho ya ubora,
Hallelujah. Because you are not just doing serving man.
kwa sababu wewe hutumikii tu mwanadamu, unatumikia Mungu.
You are serving God. Because by you giving good services to that person,
Kwa wewe ukipeana ile Kitu kizuri kwa yule mtu, huyu mtu ataweza kuona Mungu.
The person will be able to see God. When you provide ministry to anybody that is in want or in need, that person will see God.
Wakati unapeana huduma kwa yule mtu ambaye ako na hitaji, yule mtu ataweza kuona Mungu.
When you dress them that are naked, my brother,
Wakati unawavalisha wale walio uchi,
you are not just putting a piece of cloth upon somebody's body, but unto the Lord.
wewe hauvalishi tu yule mtu nguo, bali unaifanya kana kwamba unamfanyia Mungu.
When you show mercy to them that are in trouble, you are not just doing it to a man, you are doing it unto the Lord.
Wakati unaonyesha rehema wale walio kwenye shida, wewe haumfanyii tu yule mtu, bali unamfanyia Mungu.
Every ability God has given to you,
Kila uwezo ambao Mungu amekupa,
every knowledge that God has given to you, God has given to you so that you can be able to use it to minister salvation unto people.
kila ufahamu ambao Mungu amekupa, Mungu amekupa hiyo uweza ili ukaweze kutumikia mwanadamu.
Listen to me, people of God.
Hebu sikiza wana wa Mungu,
Whatever you are doing, don't put money before everything.
kile ambacho unafanya, hebu usiweke pesa mbele.
Some things, just do it out of a mercy that you have for people.
Mambo mengine hebu fanya tu kwa ajili ya rehema ambayo uko nayo kwa watu.
The way God is merciful to us is very important, friends, that we may use whatever resources we have
Jinsi Bwana ni wa rehema, ni ya muhimu sana marafiki, ili tukaweze kutumia rasilimali zote tulizo nazo ili kutumikia watu wengine,
to minister to other people, to make the lives of other people better.
ili kuboresha maisha ya watu wengine.
If you have something and somebody and your neighbor does not have,
Ukiwa na kitu na jirani yako hana, hebu shiriki naye.
please share with him. When you see somebody who is in need and you are able to minister to his need, don't just turn a blind eye, my brother, but do something.
Ukiona yule mtu ambaye ako na hitaji na uko na uwezo wa kumhudumia, hebu usiweze kufunga macho, bali fanya jambo.
And when you do it to this person here, he will be able to see God.
Na unapofanyia huyu mtu ataweza kumuona Mungu.
In fact, he will say, God has visited me.
Hata hivi atasema Mungu amenitembelea.
When you give food to a hungry person, this person will see God's provision.
Ukimpa mtu aliye na njaa chakula, huyu mtu ataona Mungu ndiye amefanya.
And therefore, he will be able to give glory and praise to God.
Kwa hivyo ataweza kumpa Mungu utukufu.
People of God, let us use whatever resources we have
Watu wa Mungu, wacha tutumie rasilimali tulizo nazo kuhudumia watu,
to minister to the needs of other people. Because God has called us to be ministers unto him.
kwa sababu Mungu ametuita tuwe wa huduma kwake yeye.
He has called us to be ministers of his grace.
Ametuita ili tukaweze kutumika katika neema hii.
Very, very, very important.
Ni ya umuhimu sana.
Praise the name of the living God. It is very, very important that you and I should recognize the ability that God has put in us.
Jina la Bwana lisifiwe. Ni ya umuhimu sana kwamba wewe na mimi tukaweze kutambua ile uwezo ambao Mungu ameweka ndani mwetu.
It is important we realize the resources that God has put in our hands.
Ni ya umuhimu sana kutambua rasilimali ambazo Mungu ameweka kwa mikono yetu.
And we need to know that these resources are not put in our hands to benefit us, but to benefit other people.
Tunahitajika kujua kwamba rasilimali ambazo Bwana ameweka kwa mikono yetu sio tu ya kutufaidisha,
They are put in our hands to improve on the condition of another person.
imewekwa kwa mikono yetu ili kuweza kuboresha maisha ya mtu mwingine.
So when you go to college to study for any profession for that matter,
Wakati unaenda pale kwenye chuo cha masomo,
you are not studying for your own self.
wewe haujisomei wewe mwenyewe.
You are studying so that you can acquire knowledge to improve the lives of other people.
Unasoma ili ukapate maarifa ya kumsaidia mtu mwingine.
You are acquiring that knowledge so that you can improve on the condition and the state of your community.
Unatafuta hayo maarifa ili ikaweze kusaidia kutumika katika jumuiya mahali unaishi.
And this is very, very important.
Na hii ni ya umuhimu sana.
And that is why there's nobody that we can look at as a nobody in the community.
Na ndio sababu hatuwezi tukamtazama mtu yote na kuona kwamba yeye hana ubora wowote.
Everybody is somebody.
Kila mtu ni ako na umuhimu.
So whenever we preach the gospel, the result is the salvation.
Wakati tunahubiri Injili, matokeo ni wokovu.
When people hear the gospel,
Wakati watu wanasikia Injili,
people will either be healed from their diseases.
watu wataweza kuponywa kutoka kwa magonjwa yao.
People may be delivered from their fears and anxieties.
Watu wataponywa kutoka kwa hali ya wasiwasi na uoga.
People may be saved from their sins.
Watu wataokoka kutoka kwa dhambi zao, na utukufu utamwendea Yesu.
And the glory goes back to God. Remember this one thing, my friend, that whatever we do, either in deed or in word,
Kumbuka jambo hili limoja, kwamba lolote tunalolifanya kwa matendo ama kwa maneno
should be able to bring the Lord God Almighty glory.
inatakikana imletee Mungu utukufu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus commissioned the disciples to go to preach and heal the sick.
Yesu aliwaamrisha wanafunzi wakaweze kwenda kuhubiri na kuponya wagonjwa.
In Luke chapter 9, verse 24, the Bible says, "So they departed and went through the towns, preaching the gospel and healing everywhere."
Luka 19 24. Kwa hivyo waliondoka wakaenda mijini wakiwa wanahubiri Injili na kuwaponya watu kila mahali.
You and I, brothers and sisters, we are called of God to go and preach the gospel.
Wewe na mimi, ndugu zangu na dada zangu, tumeitwa na Mungu ili tukaweze kwenda kuhubiri Injili.
And as we preach the gospel, the gospel will bring deliverance to people, will bring salvation to people.
Na tunapohubiri Injili, Injili italeta uokovu kwa watu, Italeta kukombolewa kwa watu.
The gospel will make people to be whole.
Injili itafanya watu wawe wakamilifu.
That is why in Romans chapter 1 verse 16,
Ndio maana katika kitabu cha Warumi 1:16,
Paul is writing these words. And he said, "For I am not ashamed of the gospel of Christ.
Paulo anasema kwamba yeye haaibikii Injili ya Kristo Yesu,
For it is the power of God unto salvation to everyone that believes."
kwa sababu ni nguvu za Mungu kwa ajili ya wokovu kwa mtu yeyote ambaye anaamini,
Hallelujah. To the Jew first and also to the Greek.
Kwa Wayahudi kwanza na hata pia kwa Wayunani.
Let me repeat the scripture. "For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power